Bwana, day 3 tuko ndani ya jiji la Dodoma na kama unavyoona straight kutokea kipande hiki cha Majengo Sokoni kwa Kinamoni Central Zone, na dadangu Shilole amekuja kufanya manunuzi bwana ya mboga mboga za majani, nyama, viungo viungo kwa ajili ya kuhakikisha wakazi wa Dodoma wanakula ule msosi mzuri, na rasmi Shishi Food imezinduliwa kwa ajili ya kuwahudumia wakazi wa Dodoma na inapatikana pale katika mtaa wa Area D. Na siku ya jana tulishuhudia viongozi mbalimbali wa serikali kuja kuizindua rasmi, ugeni mzito kabisa kutoka kwa Waziri Innocent Bashungwa, lakini pia nilimuona Waziri Ummy Mwalimu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson na viongozi wengineo ambao walikuja kuizindua rasmi Shishi Food. Dada yangu Shilole yuko hapa Majengo Sokoni kipande cha Dodoma kwa ajili ya kuja kufanya manunuzi ya vitu tofauti tofauti. Endelea kutufuatilia SamMisago TV, na tuko hapa kuhakikisha kwamba lolote lile halikupiti kuhusiana na Shishi Food ambayo imezinduliwa rasmi Dodoma. Endelea kutufuatilia pia ili ufahamu ambacho kitakuwa kinaendelea, lakini leo Shilole amekuja mwenyewe sokoni kwa ajili ya kuweka mambo sawa.
Nyumba hanuki wala haozi, inamkausha panya. Karibuni sana, tunauza dawa ya upele.
Na wewe wote mmepata.
Roboto, kupe, machiri na mchwa. Tunauza sumu ya kumkausha panya.
Ui! Mifulu nazipenda Mungu wangu. Kanikumbusha nyumbani kwetu Tabora. Naomba nizioshe nile. Jamani, jamani, mfuru jamani.
Kwani kwenu Tabora? Karibu sana. Na sisi ni Wagogo.
Hamna maji.
Eti.
Maji unayo?
Maji hapa.
Jamani, mnazitoa wapi nyinyi?
Tunatoka hapa.
Hapa Dodoma?
Hapa hapa.
Mama, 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 mama. Hey, hey, hey. Jamani, hili si mfuru. Kwa anayezijua mfuru, anayeishi mikoa ya kwetu Tabora Wanyamwezini, hizi hapa ziko shambani zinaota bure kwenye miti, lakini huku wanauza. Nimefurahi na miaka mingi sijaziona. Jamani, naombeni nizile matunda ya nyumbani.
Majazilizia nazo mdala.
Bei gani unauza kisado?
Sado 5,000 dada.
Mbona unaziuza bei kubwa? Na maana kama ni kisado 5,000. Matunda ya nani ya polini ya shoga yangu.
Yana bei, si unaona anapoleta hivyo na bei shoga yangu.
Ndio unaleta kumbe wewe?
Kutoka Mbabala ni wapi?
Mbabala ndo wapi?
Sasa
Babala ni
hata mdau umeziweka sana.
Ndo shilingi ngapi?
Hili hapa 1,000.
Amazing.
Nawe karibu bana. Karibu ule. Na wewe ule
Kula.
Akalitoa picha mwana
kula kidogo, tamu sana.
Sema yani tamu kuliko na kula.
Kula kidogo. Karibu.
Aweza jakite
Wewe kula, kula. Naona anakula.
Ulaje kuno no mutaku no mutake.
Koko tema.
Tamu.
Koko tema na maganda tema.
Chukua hivi.
Karibu bana. Nani?
Naomba unifungie.
Sado mbili moja. Kitunguu mbili. Haya.
1,000.
Haya nakupenda.
Nafanya biashara wewe, achana na mimi wewe.
Nifungie za buku nazipitia.
Kwani dawa nakula sana?
Dar es Salaam hawajui. Ila mila tofauti tofauti wanazitambua. Kwa mfano kama mimi kwetu zipo.
Kwa Wanyamwezi.
Na kwa Wanyamwezi na hata Dodoma umesema zipo.
Dodoma ndo zinatoka hapa.
Ila wamekata ni sawa. Ha?
Za asili ya Dodoma
Wamekata.
hizi zabibu asili yake Dodoma.
Kwetu Tabora zipo nyingi.
Na si kwetu Moshi, karibu sana na Moshi hapa hapa.
Kweli. Na Moshi hapa?
Na mpaka parachichi zipo.
Ametisha basi sawa. Nakuja mara moja.
Okay, karibu. Dada karibu.
Niga, ile nyama ya foil ndio chakula. Nyama za aina mbili. Foil.
Ndani.
Mishikaki.
Bwana, sijaiona hii.
Nyama ya kawaida.
Imetoka. Ah.
Mishikaki
Anyway, tunaonekana kama ni utamu fulani.
Haya. Mishikaki kilo 2 dudu. Amini kilo 1 dudu, kilo 2 fresh. Alafu nyama ya kawaida. Kilo 3. Anayo. Nyama ya kawaida. Nzuri. Sasa hivi wewe nyama yako ile ya nini? Nyama ya kweli ya kwako. Nishamwambia mimi nyama ya
Asante.
Toa taarifa za kiongozi. Kuna bodyguard tena.
wewe ya kwako ndo unaitumia ya kweli.
Kidogo mheshimiwa. Kidogo mheshimiwa, na wakati mwingine unaonekana kama mtu.
Yule kaka tulinunua broiler jana, sijui ni yupi. Ah, sawa. Kubwa eh? Changamka mjomba. Watengeneze kila kitu. Pilipili zikae pembeni kwenye mfuko.
Mpaka hapo sitokumbuka kama message.
Kata pisi nani?
Mpaka hapo ni vitu ni vingi. Mgogo wangu tayari umeshastaki.
Watano wakae kawaida. Watano watano. Muda gani? Naomba nazi. Kata nazi na kuna umeniambia sijui. Shilingi ngapi? Eh? Baby, hebu atakusoma. Umeandika nazi. Ay, ongeza. Mfuko ule mwana. Anaweza kweli? Nishaweka wala lakini na maana siwezi. Karibuni. Ofisi yangu iko Area D Square. Area D Square. Maraba mambo. Ah bana we, leo hatubebi leo.